Wambua David, mwanafunzi wa darasa la nne katika shule ya msingi Yindundu iliyopo Mtito Andei, kaunti ya Makueni nchini Kenya, amenusurika kifo baada ya kuvamiwa na fisi akiwa shambani na kujeruhiwa vibaya. Kwa mujibu wa mama wa kijana huyo Esther Ndinda, amesema mwanaye amefikwa na mkasa huo Jumatatu ya Disemba 20 mwaka huu, ambapo akiwa shambani alivamiwa na fisi huyo na kumjeruhi vibaya kichwani na miguuni, na sasa anaendelea kupatiwa matibabu katika hospitali ya AMREF Kibweni.
Nilikuwa nikienda kwa soko, nikasikia sauti nikitoka huko sokoni. Nikaingia nikakuta wazazi watu huko mshambani kwangu, wakaniambia mtoto ameumwa na fisi. Sasa ango yake wakatafuta moto wakaenda huko Mwakila. Alafu tukifika huko Mwakila, daktari amemsaidia. Alafu akatuambia twende mbele kwa Kibwezi. Tukachukua gari ile ya muda tukakuja huko, tukifika huko, tulikuwa tukifika huko saa 8 za usiku. Alafu hapo daktari wakatuchukulia mtoto wangu wakatuleta huko kwa ward, na sasa ninaona mtoto wangu akiendelea vizuri. Ni nguvu zake Mungu kufika hapo. Nasema Mungu ni asante kwa mtoto huyu pale amepitia, ni wewe unaweza tu.
Kwa mujibu wa mashuhuda, baada ya kijana huyo kuvamiwa na fisi, alijaribu kupiga kelele za kuomba msaada zilizowakusanya majirani ambao walifika na kutoa msaada wa haraka na kumwaisha hospitali, huku jitihada za kumsaka fisi huyo zikigonga mwamba. Akizungumza wakati akiendelea na matibabu wodini, Wambua amewashukuru majirani waliofika eneo la tukio na kutoa msaada ambao ndio waliomuokoa asipate madhara zaidi kutoka kwa fisi huyo anayedhaniwa kuwa ametoroka katika mbuga ya wanyama.
Siku hiyo nilikuwa naenda kwa shamba nikarudi. Hiyo siku nikarudi nikakutana na fisi. Nikaniona, ikaanza kunikimbiza. Ikinikimbiza na mimi nikakimbia nikaingia kwa shamba. Nikiingia kwa shamba nikakimbia nikakimbia. Kiniangusha hapa chini kianza kunikula.
Daktari mkuu wa hospitali ya Kibweni Dr. James Mbui, aliyeongoza harakati za kuokoa maisha ya kijana huyo, amesema hali ya Wambua inaendelea kuimarika baada ya kufanyiwa upasuaji kwenye majeraha yake, na kueleza kuwa kumekuwa na visa kadhaa vya wakazi wa eneo hilo kuvamiwa na wanyamapori.
Tulipata kisa ya kijana mmoja mwenye umri wa miaka 12 ambaye alikuwa ameumizwa na fisi. Alikuwa amepata majeraha katika maeneo ya usoni, kwenye shingo na kwenye mguu wake wa kushoto. Tuliweza kumpeleka theater na tukamtibu, na hivi sasa ako katika hali ambayo ako imara. Nazidi kumpea dawa, tunatumaini hivi karibuni tutaweza kumdischarge kutoka kwenye hospitali yetu. Na sio kisa cha kwanza kupata kisa kama hicho. Kwa muda wa miezi 2 iliyopita tulikuwa na kisa cha msichana ambaye alikuwa ameumizwa na chui, bado katika eneo ya Athi Kamunyuni ambayo iko katika Tsavo, Kibwezi East, maeneo ambayo inapakana na Tsavo East National Park. Na kumekuwa na visa kama hivyo pia, na sio chui ama fisi, pia wengine waliumizwa na tembo.
Hili ni tukio la pili la fisi kuvamia kijiji hicho, ambapo siku kadhaa zilizopita fisi mwingine alivamia kijiji hicho na kuua zaidi ya mbuzi na kondoo 20 huku wengine wakijeruhiwa. Naitwa Nambawala, unaweza kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii ikiwemo Instagram na Facebook. Tunatumia Global Publishers, Twitter ni Global Habari.
Kuna mtu anaweza kupanda dau?
Ah, nazingua huyu.
Subiri.
Wow.
Ni moja tu yenye thamani zaidi, Tanzanite Premium Vodka. Licha muonekano wake wa nakshi na ladha isiyochosha, kilevi hiki kimetengenezwa katika ustadi wa aina yake. Tanzanite Premium Vodka, Go Premium.
Haiuzwi kwa wenye umri chini ya miaka 18. Kunywa kistaarabu.